Kuelekea dabi ya tarehe 4, dabi ya Kariakoo mwaka 2019 ukiwa ni mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tunapewa nguvu sisi kujadili haya na Vodacom ambao wanakuambia jipambe na zawadi za sikukuu katika msimu huu. Ukinunua Smart Kitochi kwa shilingi 45,000 tu, Smart Kitochi itakupa nafasi ya wewe kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii utakapokuwa nayo, na inauzwa kutoka katika mtandao Super kwenye maduka yao yote ya Vodacom yaliyopo karibu na wewe. Naitwa Korumba Ale Babas, na kikubwa leo hii naanza na Kenneth ambaye ni mchambuzi mdogo kuliko wote nchini Tanzania kuelekea mchezo huu tukiangazia marefa au waamuzi wa mchezo huo. Je, yeye anaona kwamba wanastahili kuchezesha mchezo huo na mchakato wa kuwapata, je, ulikuwa ni wa haki kiasi kwamba timu zote haziwezi zikalalamikia? Kenneth, karibu.
Asante. Kwanza tuanze na uteuzi wa TFF wa kupata refa ambao alikuwa ni Jonesia Rukia. Wamepatikana wawili, Jonesia Rukia na Eris Asim. Tuanze kwanza kwa Jonesia Rukia, yeye ni mwamuzi wa kike hapa Tanzania. Anawakilisha vyema wanawake katika kuchezesha ligi, na ukimwangalia katika mechi anazochezesha yeye hata za mkoani anakuwa yuko anafea upande wote utakuwa umefaidika. Lakini kuna marefa wengine wa mikoa wakichezesha mechi za mkoani, kwa mfano Simba anacheza na Ndanda, lazima atalemea upande mmoja. Lakini ukiangalia katika marefa wazuri Jonesia Rukia na Erisasi wamepatikana kwa ajili. Ukiangalia Jonesia Rukia, yeye ilikuwa amepata kura nyingi za kuwa refa kati yake na Erisasi. Erisasi akapewa fourth official. Na ukimwangalia Erisasi amekuwa katika uamuzi kwa muda mrefu tangu sasa hivi tangu alivyoibukia.
Brother, mambo vipi?
Fresh bana, mambo inakuwaje?
Fresh, wewe ni Simba Yanga?
Ni Simba dam dam bana.
Simba dam dam. Una lipi la kuongea juu ya kikosi? Ungetamani kipi kianze?
Kikosi cha First 11 ni Simba, yani hata yoyote atakayeanzishwa mimi niko na fresh kabisa.
Uko fresh kabisa. Kuna kikosi cha wanasema cha Manula na cha Kakolanya. Kipi ambacho wewe unahisi ni kikali kikianza ni hatari?
Simba cha Manula na Kakolanya yote Simba iko imekamilika bana. Hamna cha Simba B wala A hapo.
Brother, mambo vipi?
Asante.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Bwana Kingazi.
Bwana Kingazi, yule katibu wa Simba mkoa wa Arusha ni ndugu yako?
Ni majina yamefanana lakini damu ni hizo hizo.
Damu ni hizo hizo kweli, mnafanana. Bale, kuelekea mchezo huu wa Simba na Yanga, kipi ambacho wewe unakitazama kwamba wanadai kwamba kwanza ni Simba ni Yanga?
Mimi ni Simba.
Ni Simba. Wanasema Simba mkiwa katika fomu hii ni rahisi sana kufungwa na Yanga.
Simba hainaga season wala low. Kwa hiyo kinachotegemewa ni ushindi tu ambao tayari uko yani uko ni uhakika.
Ni uhakika.
Hauna tatizo.
Na hii confidence na huu ujasiri ndio ulisababisha kuna mwaka mkangoa viti baada ya kukuta mambo tofauti na vile mlivyotegemea. Hili likoje?
Hili halitazamiwi kutokea. Lakini kwa Simba ambayo ndio kueleza kwamba hainaga low wala hai, ndio ile ile. Naomba Watanzania wajiandae kupata burudani. Ndio burudani ya mwaka wa kwanza.
Okay.
Burudani ya Januari ambayo tunategemea kuipata ndio inafungua mwaka.
Inafungua mwaka.
Kwa hiyo
Kwa hiyo watu wajiandae nayo.
Watu wajiandae kupata raha.
Okay, upande wangu wa kulia brother naona kijani. Ni Yanga ni Simba?
Mimi ni Msimbazi mzee.
Msimbazi. Okay, unazungumziaje kwanza Rukia kupewa nafasi ya kuwa mwamuzi wa katikati? Mna imani naye?
Nimeamua tunampenda na yeye.
Mnampenda. Mnahisi atatendea haki?
Tuna yani uhakika ni dakika 90.
Dakika 90.
Ndio.
Unakuita nani?
Na?
Jina lako unakuita nani?
Mimi naitwa Hassan.
Hasani. Poa Hasani. Mzee wangu wewe hapana. Hadi familia ikuruhusu uongee. Bila familia kuruhusu huwezi ukaongea. Mwenyekiti.
Ndio.
Wewe ndio mwenyekiti wa tawi hili la Mianzini.
Yap.
Bana, nyinyi mkishindaga waga mnaleta fujo sana hapa Arusha. Lakini fujo zisizokera wanasema. Fujo zisizoumiza. Je, mmejiandaaje? Mmejiandaa kuwa na huzuni au kushinda baada ya mchezo?
Tumejiandaa kwa furaha kubwa sana. Kwa sababu tuna uhakika na kile tunachoenda kukifanya.
Unamzungumziaje mwamuzi Rukia kupewa nafasi ya kusimama katikati akiwa pia ni mwanamama?
Rukia kupewa uamuzi naona yuko sahihi, ni refa mzuri. Ni refa sio taka masiara, sio taka mchezo. Kwa sababu wachezaji wetu wa Kitanzania wanishazoea kuwa na refa huyu akienda kumkoromea kidogo. Sasa mwanamama yule waga na mchezo. Mwanamama yule hana Simba, hana Yanga. Kwa hiyo tunamwamini akiwa katikati ya uwanja.
Nidhamu kati ya wachezaji wa Simba na Yanga unahisi ni wapi ambao nidhamu yao itawaponza watapata kadi nyingi sana kwa Rukia asipokuwa makini?
Upande wa pili. Upande wa pili huku napenda kumzungumzia kama yule Omoro, napenda kumzungumzia na huyu center huyu Yondani. Au nafikiri kila siku nawaambia hapa vijana hapa ni mapema tu utaona kadi nyekundu.
Si ndio?
Yeah.
Unaitwa nani mwenyekiti?
Naam.
Unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Amos Moyo wa Mamunyange.
Haya bwana Munyange. Brother katibu unakuita nani?
Mimi bana naitwa Kibaha Shanuo.
Kibaha. Okay, tunaona mwaka jana tukio la Yondani kumtemea mate.
Basi
Unalizungumziaje lile? Kwa sababu ndio tukio baya kuliko yote ambayo tulikutana nayo kwenye mchezo wa mwaka jana.
ile ni tukio la kimichezo tu, ni katika kama kumvurugia Asante Kwasi pale apaniki. Lakini sio kitu nani sana. Mwisho wa siku unaona alifungiwa mechi. Michezo hatufanyagi hivyo.
Tunaelekea kwenye mchezo huu kesho na tunaona kabisa kwamba kuna uwezekano vitendo vingi vikatokea, lakini kila hakikupendwa na mashabiki wengi, hata wa Yanga wenyewe pia hawakupenda. Una lipi la kuwaambia wachezaji ili tuone burudani nzuri katika mchezo huo?
Wachezaji bwana wasiende na matokeo uwanjani pale. Wao waende kucheza mpira. Maana ukishaenda na matokeo kama nitafungwa au nitashinda, mwisho wa siku ndio hivyo unakuja kupaniki. Ingia pale kacheze fair play, mwenzako akiumia tu fair play kama kawaida, mpira uende tuone burudani. Maana mwisho wa siku kuna maisha baada ya mpira.
Mara pap ikatokea mkafungwa, na hizi mechi ndio zinawaondoaga makocha. Je, kocha wenu mtaendelea kuwa naye kwa namna ambavyo ameshinda hizi mechi za hivi karibuni au safari yake itakuwa imefikia ukingoni?
Ni ngumu kufungwa kwanza, lakini bado kocha ni mpya kwetu. Nafikiri bado ana muda wa kutosha kupanga timu vizuri zaidi. Timu ilikuwa inashinda goli moja tunarudi kujifence mwanzo wakati tunawapata Usem. Ndiko chetu mzuri, lakini sasa hivi unaona timu inashinda lakini bado tuna hamu ya kuongeza magoli. Yaani timu inapata goli lakini haturudi nyuma. Sio kama turudi nyuma baada ya kuwa tumepata goli moja au vipi. Sisi tunataka kuongeza magoli mengi. Mechi ya kwanza akampiga mtu goli 6. Akapunguza akapiga mtu 4. Akampiga mtu goli 2, akampiga mtu goli 2. Kwa hiyo kuhusu magoli sisi hatuna wasiwasi.
Ni uhakika.
Yaani uhakika upo.
Ya kutosha.
Okay, mwenyekiti, unahisi wa Brazil waanze kesho?
Yeah. Simba ni yoyote atakayoanza kaka.
Kuna wakati walikuwa wanabezwa wa Brazil hao, wanasema hao ni Wahindi tu, labda wametoka huko India, sio Wahindi weusi, sio wa Brazil kwa namna walivyokuwa wana perform. Je, wanastahili sasa kuitwa Brazil na wapewe nafasi?
Wale ni wa Brazil nafikiri toka mwanzo ni kwamba tu unajua wabongo na lazima unapofika sehemu lazima ukae uzoee mazingira kwanza.
Soka la Afrika kwa hajalizoea.
Lakini nafikiri mwenyewe unawaona center hapo anapanda anaenda anapiga bao. Nafikiri Swaga ulimuona juzi alitupigia goli la pili tukicheza na KFC. Sasa sijui wanasemaje yani wao.
Mchawi wa Simba kuelekea mchezo wa Yanga huaga ni Emmanuel Okwi, mara nyingi akiwepo huaga mashabiki wa Simba wanakuwa na amani sana. Safari hii amani hiyo au mzigo huu amebebeshwa nani?
Simba sasa hivi unajua ndio maana tunazidi kuenda juu next level anavyosema jamaa. Kwamba sasa hivi Simba hatuna kwamba Kagere ndo anafunga magoli. Nafikiri mwenyewe ulikuwa ukiona. Sasa hivi anafunga Kakanda, anafunga Kata, anafunga Miraji Asumani, anafunga huyo Swaga. Yaani mchezaji yoyote Simba sasa hivi hakuna sijui cha kwamba nafikiri hawa wenzetu Yanga wajipange kwa sababu kama wanachezaji kukariri kwamba goli litafungwa na Kagere tu, sio Simba hii sasa hivi.
Okay, brother unakuita nani?
Mimi naitwa Eli Rashidi.
Simba Yanga?
Simba Sport Club.
Simba. Mara pap Nyozi makapata uzi wa kijani Yanga alafu anaifunga Simba. Utajisikiaje?
Sidhani kama inaweza ikatokea kwa sababu Niyonzima sio leo ndo tunaanza kucheza naye akiwa Simba. Kwa mara nyingi tumemzoea na akiwa Yanga tumewafunga akiwepo pale Yanga ameshindwa kupata matokeo.
Akiwa Yanga.
Kwa hiyo sioni kama na kitu kipya, kwa sababu ukiangalia pale katikati kuna mashine ziko nyingi tu. Ni sisi kuamua tu huyu kaamkaje, ukalalaje, mazoezi kafanyaje, na tuna mchawi ambao unamjua mchawi wa makocha hapa Tanzania. Tumemchukua yuko pale Msimbazi, Suleiman Matola. Yule hata ukimpa timu ndogo anajua kucheza na Yanga, anajua mkabe yupi, ashikwe yupi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa. Mimi Matola kama amepanga kikosi na yuko pale, yoyote tu aanze.
Hivi ikitokea Simba mmefungwa, mnahisi tatizo litakuwa ni nini?
Sidhani kama inaweza ikatokea.
Yani imetokea sasa. Mnahisi tatizo litakuwa ni nini hadi mpelekee mmefungwa?
Ni demonstration.
Kwa hiyo mnaamini pia kuna kufungwa kesho?
Yaani kufungwa kupo, lakini sio kwa kikosi hiki.
Sio kwa Simba.
Na hata ungesema kudraw Yaani draw ndo kufungwa kwa Simba.
Unajua Unajua inapotokea mchezo watu wamefungwa, wako kuna kitu nasemaga kwamba ukiacha kwamba mpira sio na matokeo matatu sio na nini, waga wanasemaga kwamba labda wachezaji hawakujituma, labda kocha hakupanga kikosi vizuri, labda benchi la ufundi. Kati ya hivyo nyinyi mnahisi kipi kinaweza kitawaangusha?
Hiyo narudia mara mbili mbili kwamba iwapo sisi tutafungwa labda bahati haiko upande wetu. Lakini kiukweli labda wabebe na bahati. Ukiangalia kikosi jinsi kilivyo, kikosi cha Simba kilivyo, ufananishe kikosi cha Yanga kilivyo, kufungwa kwetu sisi labda iwe bahati yetu iwe mbaya kwetu.
Wao wenyewe wanajua.
Wao wenyewe wanajua.
Wenyewe wanajua.
Hivi kama tulipocheza nao ile mechi ya raundi ya kwanza, ile ambayo tulitoka draw ya bila bila, kama unaikumbuka.
Ile sio kama ya mwisho. Ile raundi ya kwanza msimu wa 2018 19.
Kama siku zile ingetufunga kama lile goli ambalo lilitukosa Shishimbi, wangesema kwamba Simba kulikuwa kuna matatizo.
Ni bahati ilikuwa upande wao.
Ni bahati ilikuwa upande wao. Tunamwona pia aliyebutua mpira nje wakati ule na mkamhusisha na imani za kishirikina, Ibrahim Majibu pia yuko Simba. Tunatarajia pia atabutua kwenda nje mpira kabla mechi haijaanza.
Hawezi kubutua kwa sababu sasa hivi yuko kule ni wasomi brother. Sasa hivi Simba tunaenda kisomi.
Alifanya makusudi, alikuwa anajua hiyo.
Mambo ya kishirikina shirikina sasa hivi Simba hamna pale.
Tumeachia wenyewe ushirikina wao.
Tunawachia wenyewe.
Wao ushirikina wao tumeachia wenyewe.
Yaani Yanga ni kama vile unavyoona mkate mkubwa na chea rangi lile boflo. Unajua ukilidumbukiza tu mlo unaona lile boflo linenyong'onyea. Kwa hiyo na sisi ndio tunapoenda kumaliza kaka mkubwa.
Tunakuwa uji.
Yaani hawatusumbui kabisa.
Okay, sawa, shout out kwao. Vodacom ambao anakuambia jipambe na zawadi msimu huu wa sikukuu. Unaponunua smart kitochi utapata dakika na SMS za kutosha kwa shilingi 45,000 tu kutoka katika mtandao Super. Kwenye maduka yote ya Vodacom utapata hizo smart kitochi ambazo zinakuwa kama smartphone hizi, lakini tofauti yake inakuwa na button. Basi hiyo ukiwa nayo burudani na redio pia unaweza kusikiliza mtanange wa Simba na Yanga live kama utakopo hauna uwezo wa kupata access ya kuangalia kwenye TV. Mimi naitwa Korumba Le Baba kutoka katika tawi hili la Simba hapa Mianzini. Nimeongea na wana Simba, nimeongea pia na Kenneth kuelekea mtanange huo wa tarehe 4 watani wa jadi.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye mitandao ya kijamii, YouTube, huduma mbalimbali za Google.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.